Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo. Wewe ndio utainuka, wewe ndio utapaza juu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Leo lazima tuache magonjwa chini, madeni tunasema sasa basi. Watu waelewe kuna uponyaji nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Mwimbaji Edson Mwasabwite alikonga nyoyo za watu wengi baada ya kusimama madhabahuni na kumtukuza Mungu.
Zaidi ya mama wajane, ewe utakuwa unatengeneza mama yangu. Zaidi ya watoto yatima, ewe utakuwa unatengeneza. Utaona ukibarikiwa, utaona ukiinuliwa, utaona ukifanikiwa sana. Watunze, watunze watumishi, fanya kazi ya Mungu kwa moyo, utakuwa unatengeneza. Alitengeneza connection, connection, alitengeneza connection, connection, alitengeneza, tengeneza, alitengeneza connection, mama ya connection.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Ehe, Tanzania, Tanzania. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B wakishirikiana na mchungaji kiongozi Mama Gertrude Rwakatare wanakuletea maombezi maalum kwa siku 8 kuliombea taifa la Tanzania, wewe na yule. Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Miguu imekufa ganzi, imekufa na nili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilijishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Rwakatare.
Hii ni wiki nzima ya malaika kutibua maji na kufanya upone na kukomesha magonjwa yote kama katika Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Njoo kwenye birika la Betsaida kanisani Mlima wa Moto. Hapa mchungaji kiongozi
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, mimi nitaponya taifa lao, mimi nitaponya nchi yao. Mungu anatutakia mema Tanzania. Tanzania, habari njema iko mbele yetu ya kwamba tuna mkutano mkubwa wa siku 8. Hiyo habari njema uambie na majirani, uambie na watu wa kazini kwako.
akiwa na Bishop Maboya
Mungu akalizidishe taifa hili. Mungu akalitajirishe taifa hili. Mungu akaondoe umaskini katika taifa hili. Neema ya Bwana ikasimame juu ya taifa hili.
na mchungaji Elias Ndeda kutoka Afrika ya Kusini.
Why did my marriage break up? And why did the man leave when I was pregnant? Why did he go when my baby was 6 months in my belly? Why could he not leave before I fell pregnant? I could have.
Usiseme sina mtu, malaika wa Bwana atashuka na kutibua maji kwa wiki nzima kanisani Mlima wa Moto, kwaya mbalimbali kuhudumia, lakini pia Mess Jacob Chengula, Ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, Jumapili ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2015 ilikuwa ni Jumapili ya kipekee kabisa. Maelfu ya watu walimiminika katika kukutana na nguvu za Mungu Baba. Ufunguzi rasmi wa semina kubwa kabisa ya Operation Tokomeza Umaskini, Komesha Magonjwa. Walikutana na nguvu za Mungu Baba kwa namna ya kipekee kabisa. Watumishi wa Mungu mbalimbali walifundisha neno. Mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare naye pia aliwahudumia watu, na hii ni sehemu ya mahubiri.
Taifa letu linaingia katika uchaguzi mkuu kwa kuchagua viongozi ambao watahudumia miaka 5 ijayo. Ni jambo kubwa katika taifa. Kwa miaka 5 tutakuwa na viongozi tutakaowachagua. Kwa hivyo ni lazima tumuombe Mungu. Neno la Mungu katika Nyakati wa Pili sura ya 7:14 nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiomba na kujinyenyekeza, mimi Mungu nitaponya taifa lao. Kwa hivyo tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka Yeremia 29 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na mabinti, kaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na mabinti, mkaongezeke huko wala msipungue. Mstari wa 7 ndio mstari wa muhimu kwetu. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi nanyi mtapata amani. Amani yetu iko mikononi mwa viongozi wetu ambao tunaenda kuwachagua. Hivyo ni lazima tumuombe Mungu. Mungu anasema maandalio ni kazi ya wanadamu, lakini jawabu hutoka kwa Mungu. Kwa hivi nyosha bendera yako inue juu. Taimba Tanzania, Tanzania. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilapona kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, penda kwa moyo wote. Tanzania, Tanzania, na na Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Tanzania, Tanzania. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B wakishirikiana na mchungaji kiongozi Mama Gertrude Rwakatare wanakuletea maombezi maalum kwa siku 8 kuliombea taifa la Tanzania, wewe na yule. Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Miguu imekufa ganzi, imekufa nanili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilijishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Rwakatare.
Hii ni wiki nzima ya malaika kutibua maji na kufanya upone na kukomesha magonjwa yote kama katika Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Njoo kwenye birika la Bethsaida kanisani Mlima wa Moto. Hapa mchungaji kiongozi,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, mimi nitaponya taifa lao, mimi nitaponya nchi yao. Mungu anatutakia mema Tanzania. Tanzania, habari njema iko mbele yetu ya kwamba tuna mkutano mkubwa wa siku 8. Hiyo habari njema uambie na majirani, uambie na watu wa kazini kwako.
akiwa na Bishop Maboya
Mungu akalizidishe taifa hili. Mungu akalitajirishe taifa hili. Mungu akaondoe umaskini katika taifa hili. Neema ya Bwana ikasimame juu ya taifa hili.
na mchungaji Elias Ndeda kutoka Afrika ya Kusini.
Why did my marriage break up? And why did the man leave when I was pregnant? Why did he go when my baby was 6 months in my belly? Why could he not leave before I fell pregnant?
Usiseme sina mtu, malaika wa Bwana atashuka na kutibua maji kwa wiki nzima kanisani Mlima wa Moto, kwaya mbalimbali kuhudumia, lakini pia Mess Jacob Chengula. Ndio, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Pia kulikuwa na maombezi ya taifa letu, ambapo kwa kipindi hiki tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, Bishop Dastan Maboya toka Arusha.
Tunalihimidi jina lako Mungu na kulitukuza, kwa sababu zaidi yako wewe hakuna Mungu. Historia ya taifa letu Mungu unalielewa tangu uhuru. Halijawahi kumwaga damu. Uhuru wetu tumeupata kwa njia ya mazungumzo na amani. Na siku zote Mungu tumekuwa tukiamini utamaduni huo, na tunauamini huo utamaduni hata kuja kwako wewe Kristo. Ninakushukuru kwa sababu Mungu, kama jinsi ulivyotubariki na kutupa uhuru wetu bila umwagaji wa damu, na neema yako Mungu ukaishusha kwa waasisi, tukianza na Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, ukampa hekima na maarifa na kuweka mfumo wa kuweza kuachia madaraka kwa hiari na kwa amani. Basi Mungu, naomba hiyo ikazidi kudumu katika taifa letu. Tunajua ya kwamba mpanda mbegu alienda akapanda mbegu njema na mwovu akapanda magugu. Basi kila aina ya gugu linalotaka kuvuruga amani katika nchi hii, Mungu ukaliondoe mwenyewe. Bali amani yako katika taifa letu likapate kudumu. Umetubariki toka awamu ya kwanza mpaka wakati huu, na awamu hii inayokuja utasimama wewe mwenyewe. Baba yangu na Mungu wetu, tunakusihi kwa sababu wewe ni Bwana. Uko mchakato mkubwa katika vyama mbalimbali vya kisiasa, tukianza na chama tawala ambapo kila mmoja ametangaza nia. Basi nasema jina lako libarikiwe kwa nia hizo, lakini aliye wako unamjua. Samueli hakumjua Daudi, wala Yese naye hakumjua Daudi. Wote walikuwa na mawazo tofauti, lakini Mungu ulimuinua Daudi. Na ikafika kipindi Samueli na umri wake hakujua nini la kufanya.
Ikafika kipindi Yese pamoja na umri wake hakujua nini la kufanya, lakini ulikuja kuthibitisha hilo. Tunamgoja Daudi Jehova.
Amen.
Hatupingi mawazo ya Samueli, hatupingi mawazo ya Yese, hatupingi mawazo ya wote wanaotafuta nia, kuanzia kwenye udiwani mpaka kwenda juu. Hayo yote ni mawazo mema, lakini tutamwona Daudi. Baba Mungu, ninakushukuru kwa upendeleo na uaminifu wako. Tunaomba Mungu neema yako ikazidi juu ya taifa letu katika ngazi zote kuanzia chini. Mungu ukashushe amani katika michakato yote ambayo inayofanyika, unaotangaza nia, Mungu kapitishe amani. Mwenye mawazo ya kudhuru mtu ukamwaibishe, bali neema yako ikawe pamoja nasi.
Amen.
Ukalibariki jeshi letu la polisi na vyombo vyote vya usalama, vikafanye kazi yao kwa uaminifu katika kipindi hiki, kwa maana ndiyo uliowapa dhamana kuweza kusimamia haya. Nasi tunakusihi Mungu, Roho wako Mtakatifu akapate kwa juu yetu na neema yako ikapate kwenda kusimama. Tunakiweka chama tawala mbele zako Mungu, ukapate kushusha neema na hekima, uaminifu na upendeleo wako ukapate kuwa pamoja nao, ukawape mshikamano Mungu, wakafikie uamuzi mmoja ili kuweza kuleta kitu kitakacholeta changamoto. Vivyo hivyo na vyama vingine vya kisiasa wakafikie kwenye nia moja. Tunachoomba ni amani katika taifa letu. Baba, tunaliweka taifa hili mbele zako, na kama jinsi ambavyo ulivyotupa historia ya kuto kumwaga damu, basi nasema damu haitamwagika kwenye nchi hii.
Amen.
Damu haitamwagika kwenye nchi hii. Uchaguzi utakuwa wa amani, na atakayeshindwa atakubali kushindwa, kuanzia kwenye michakato midogo mpaka ule uchaguzi mkuu. Atakayeshindwa atakubali kushindwa, kwa sababu Mungu utaingilia kati na kulithibitisha neno hili ya kwamba nchi hii ni ya amani.
Amen. Amen.
Ninauliza amani kwenye michakato yote ya udiwani, amani katika michakato yote ya ubunge, amani katika ngazi za taifa. Ninaomba baraka zako, ukalibariki taifa letu, ukambariki mwenyekiti, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akahendo kijiti hiki kwa amani, na amani yako ikadumu juu ya taifa letu. Na vile vile wakati ninapokwenda kuahirishwa bunge na kwenda kulivunja, Mungu ninaomba amani yako iwepo. Ninaomba bunge letu likamalize kwa amani, baraza la mawaziri likamalize kwa amani, na wote ambao wamefika kwenye umri wa kustaafu wakastaafu kwa amani. Amani yako idumu katika taifa letu. Na nauliza mshikamano katika taifa letu la Tanzania katika kipindi cha uchaguzi, Tanzania iwe kwanza na sisi tuwe nyuma. Ubinafsi ushindwe, Tanzania iwe namba moja, na vile vile sisi wenyewe binafsi tuwe nyuma. Ninakushukuru Mungu kwa sababu imekuwa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante. Vigelegele na makofi. Endelea kuombea taifa letu la Tanzania. Maombi haya ni mazito, maombi haya yanatosha. Tunaamini kabisa ya kwamba Bwana amesikia. Tuna mkutano wa siku 8 mahali hapa, Operation Tokomeza Umaskini na Operation Komesha Magonjwa. Mkutano muhimu, mkutano wa baraka kwetu. Ninaomba kila mtu ahudhurie bila kukosa. Bwana asifiwe sana.
Bishop Dastan Maboya toka Arusha alifundisha na kubariki watu wengi.
Mungu wetu ni Mungu wa baraka na ni Mungu ambaye amejaa neema. Uaminifu na upendeleo wake ni amina na kweli.
Na siku zote akitamka jambo limefanya nini? Limekuwa. Nilikuwa nikiangalia TV hizi katika siku 3-4, mama ulikuwa bungeni. Sasa ninachokitaka kuzungumza ni nini? Ni ile jinsi anavyowathamini. Kwanza akasema namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii na afya. Pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wangu Mikocheni B. Basi nikasikiliza pale, sema amina. Nikasema da, huyo mama kumbe yuko na wazee wake wote bungeni. Ile ni favor mtu anapokuwa amekutambua. Kinacho unafahamu, tatizo linalosumbua watu ni kuto kuthamini michango ya watu wengine. Lakini mtu anapochangua mchango wako unanenepesha mwanangu. Sasa nikaona mama akasema nashukuru wazee wangu wote Mikocheni B, kwa maombi na nini, kwa kutenda kazi, maombi ya taifa. Basi nikasema ile chai yenyewe nikaikuta imetulia, sema amina. Mpaka wachungaji wengine nao wanatamani waingie bungeni ili watangaze na wazee wao vile vile. Mungu akubariki sana kwa busara hii. Bwana asifiwe sana. Ile inaonyesha jinsi moyo wa mtu jinsi nini ulivyo, yani moyo unavyofanya nini kazi. Sasa kinachomsaidia mchungaji wenu ni nini? Sio ile tu anointing ya utumishi iliyoko ndani mwake na kukemea kemea mapepo na nini. No, ni ile long experience ambayo imejaa ujuzi. Kuna mambo mengine nakwambia sio ya kuombea, hayo fanya hiki na hiki. Mume wangu ananyanyasa, hapana, hapo sio pa kuombea, hapo natakiwa ukoge mwanangu, sema amina. Right, kama ungelikuwa umeelewa experience, sema amina. Kwa nini leo hii unakuta kila tukaribia uchaguzi unasikia wosia wa baba wa taifa? Ni kwa nini analetwa wakati tuna wasomi wenye PhD, tuna watu wana madegree wamesomea utawala wa kila aina, lakini bado kutokea confusion kwenye taifa, unaona huyo Nyerere amekufa lakini anaongea. Ni kwa sababu ya ile experience aliyokuwa nayo, uzoefu aliyokuwa nao, alafu na mazungumzo yani anayotamka yanatoka ndani. Watasema kwamba huyu Nyerere hapa kichwa chake kilikuwa si kizuri, alitunyima hivi na hivi, lakini wakibanwa tu wosia wa baba wa taifa. Sema amina, glory. Ile experience. Kwa nini mpaka leo tunataka kusikiliza hotuba zake, wakati leo tuna wasomi, tuna maprofesa, tuna watu wana degree mpaka 7, lakini wakipwaya tu namna hiyo unasikia TV zote wosia wa baba wa nini wa taifa. Long experience, yani IQ yake ni kubwa. Ndivyo tunavyokwenda kwenye ulimwengu wa roho. Tunahitaji watumishi wenye uzoefu katika kazi, ambao hawatasema tu funga na kuomba, watakupa maelekezo nini la kufanya. Na hiyo ndio neema inatakiwa iwepo. Nazungumzia experience. Kuna jamaa mmoja mama, amen, aliumizwa moyo. Alioa mke, sema amina. Alizani kaoa peke yake, kumbe yule mke ana ndoa mbili. Yaani amefunga harusi chap, kafunga na huyu, kafunga na huyu. Huyu yuko mkoa huu, huyu mkoa huu. Na bado akaweza kuwachezea watu akili kwa miaka 5. Na bado akazaa upande huu. Hivi unanielewa ninachosema? Alafu ngoma inakuja inafanya nini? Inalipuka. Unakuta yule baba nikamkuta moyo wote ameutoa nje. Umetoka, nikamwambia kunywa maji urudishe. Wewe hujakutana na jaribu lolote, sema amina. Hii kama unaumwa kaswende, gonoria, sijui kichocho, utamalizia hospitalini. Lakini moyo ukiumia mwanangu, ni shida tupu. Wewe unakuta mtu anatembea anapumua tu, ametoka amemwamini mtu, akamwamini mapesa yake, jamaa akatoroka na mapesa nini yote, moyo umeinama chini namna hii, na amepigwa live hiyo, sema amina. Moyo unapumulia wapi? Chini. Ametokea mtu akamwamini fulani katika mahusiano, mahusiano yalikuwa yameshikamana vizuri, lakini baadaye mahusiano yamefanya nini? Yamekata. Moyo wa mtu umefanya nini? Umeinama. Nakwambia ugonjwa ndani ya moyo ni mkubwa kuliko kansa.
Na moyo ukishachanganyikiwa tu, na Mungu anasema linda moyo wako kuliko vyote unavyo nini? Unavyolinda. Sema amina. Wewe unalinda TV, linda moyo mwanangu. TV itasimama pale, moyo usipolinda usiku unazima. Ndio maana watu wengi wanakufa usiku. Moyo umevurugika. Alafu hakuna watu wanaomsaidia. Wenye kupona sana ni wale wenye wajukuu wengi ndani. Maana vijukuu na navyo vinakojolea, mara unainuka, ni mazoezi yale. Moyo unafanya nini? Unapanda juu. Lakini ya kukaa peke yako peke yako, unawaza, unasikia moyo tinti, jamaa kaondoka. Na mimi katika wiki hili moyo wako utakuwa stable, hata kama ulizulumiwa hela, sema amina, na kuna deni la kusumbua la sakosi linaondoka, na hata kama kuna mtu alijaribu kukushusha unakwenda kuinuka, sema amina. Glory. Moyo ukishakuwa affected, unakuta mambo yote yamekwenda tofauti. Jasho linatoka nini lenyewe. Ulikuwa unacheka vizuri, umekwenda hospitalini, dokta amekupa majibu ambayo hayaeleweki, jasho linaanza kutoka, moyo unafanya nini? Unainama. Linda moyo wako kuliko vitu nini vyote. Atakayempenda mmewe kuliko mimi hanifai. Atakayempenda mkewe kuliko mimi hanifai. Mungu namba moja, alafu huyo namba mbili. Mtu mmoja aseme amina. Glory.
Watumishi wa Mungu mbalimbali walifundisha neno. Mchungaji na mwinjilisti Elias Ndeda kutoka Afrika ya Kusini, na hii ni sehemu ya mahubiri.
I share the word of God.
Mimi ninashiriki neno la Mungu.
I teach and I preach the word of God.
Ninafundisha na kuhubiri neno la Mungu
In 103 nations around the world.
Mataifa 120 duniani.
I have never been to one nation
Sijawahi kwenda kwenye taifa moja tu
and one congregation
na kwenye kusanyiko moja tu
where God did not do what he purposed to do,
mahali ambapo Mungu hakufanya kitu ambacho alikusudia kukifanya,
and where an impact was not left.
na ambapo matokeo hayakuonekana.
And so I look forward to being with you and sharing with you. I look forward to praying with you.
Lakini pia niko hapa kukuomba pamoja na wewe.
But I'm here to break some yokes.
Lakini niko hapa pia kuvunja nira.
I'm here to attack poverty.
Niko hapa kukabiliana na ufukara.
I'm here to destroy poverty.
Niko hapa kuvunja ufukara.
Tanzania, I bring you an introduction
Tanzania, ninawaletea utambulisho
that is called the blessing factor. God will not give you power so you can pay for water.
Mungu hatakupa nguvu ili kwamba ulipie bili ya maji.
God will not give you power so you can buy a dress.
Mungu hatakupa nguvu ili kwamba ununue nguo.
We are not talking that dimension.
Hatuongelei kwenye kiwango hicho.
We are not talking food.
Hatuongelei chakula.
We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We